Familia moja huko Mombasa imeachwa katika njia panda baada ya mpendwa wao kutoweka kwa njia tatanishi. Mohammed Abdiqani mwenye umri wa miaka 20 alitoweka Disemba mwaka jana. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Alhamisi ya tarehe 23 Desemba mwaka jana, Abdiqani Mohammed aliondoka Samburu, kaunti ya Kwale, akielekea nyumbani kwao King'orani, kaunti ya Mombasa, kujumuika na familia yake kwa sherehe za Disemba. Hata hivyo hakufika. Hamu ya mamake kumuona imekuwa huzuni na panda shuka za kumtafuta.
Siwezi hata sema yani niko kiasi hivyo ambaye niko na huzuni ama niko na masikitiko. Siwezi sema ndugu yangu, yani Mwenyezi Mungu ndiye anajua vile ambaye moyo wangu vile nasikia. Lakini nasikia uchungu sana na sijui mtoto wangu kama yuko hai ama yuko vipi.
He has not slept. He can even die of cardiac arrest. So we are just really praying anyone, because you see, Mzee has over 30 children. But despite that, you see, losing a child or a loved one always is very painful to anyone.
Kwa majuma matatu sasa, familia hii imekuwa ikizunguka kumsaka jamaa yao kutoka kituo kimoja cha polisi hadi kingine, ila hakuna taarifa za kutia moyo walizopokea. Nyuso zao zikidhihirisha mahangaiko na huzuni. Simu ya Mohammed ilipatikana Samburu, ila kutoweka kwake bado ni kitendawili.
Tafuta katika mochari zote za hapo Mombasa na Kilifi. We have reported to the police, they are already on the case, and bado tunaendelea kuhangaika na hata tunatuma watu wa mochari za Nairobi, na tunaomba serikali wetu, already they are already aware, they are already on the case, watusaidie kutafuta hii case.
Naomba tu yani baada ya usaidizi Mwenyezi Mungu na watu pia wa Kenya, binadamu yote ambaye amemwona mtoto wangu aniambie, lakini niko na huzuni.
Familia hii imeiomba serikali kuzidisha juhudi za kumtafuta mpendo wao, ikizingatiwa kuwa visa vya watu kupotea vimeendelea kuongezeka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.